Dada yangu kipenzi Shania. So michezo umeipenda?
Eh, sana.
Wow. So kwanza asubuhi unaniambia kuna nitafuta. So go ahead.
Ya, ni kutafuta kwa sababu kuko kitu mi ambacho hakikunifurahisha mi kakaangu, kwa sababu nasikia watu wanasema, wanaongea mahabari sana kwamba weye haupendi Shela aolewe na Jean Paul. Jean Paul haumfahamu, haumjui, haujui tabia zake. Sasa nataka nijue shida nini?
Yaani Shania, unahitaji kuniharibia siku? Yaani baada ya furaha yote ambayo nimeipata ya kutizama michezo, wewe unakuja kuniuliza habari za Jean Paul?
No, sio kukuharibia siku. Mi nataka nijue tu hivyo.
Wewe Shania, Shania, Shania dada yangu, habari za Jean Paul zinatokea wapi?
Mi nikuja tu nikuulize kwa sababu mimi ilinisilikisha kukatalia mtoto eti asipendane na mtu ambaye mwenyewe anapenda. Nataka nijue.
Sasa wewe Shania, wewe na maamuzi yangu mimi kwa binti yangu yanahusiana wapi na wapi?
Sa mi nataka nikwambie kwanza hiki kitu. Hakuna mzazi ambao anaochagulia mtoto wake. Vile ni vya zamani, hivi haviko, vishaisha hivi.
Wewe umezaa wangapi Shania? Umezaa wangapi?
No, hawapo, lakini na hata kama sijazala hivyo sio vizuri.
Are you serious?
I'm serious. Sasa mimi nikuulize, wewe ndio utamuoa binti yako au?
Wewe Shania, wewe chunga kinywa chako. Yaani wewe Shania unafungia kiwango cha kuniuliza mimi kama nitamuoa binti yangu. Wewe umezaa, unahitaji kunifunza mimi jinsi ya kumlea binti yangu?
Sasa juu ya nini unamkataza mwanaume ambaye alipenda?
Umetuma wewe Shania wewe.
No, hakuna mtu mi anituma, mi ndo nilijileta mwenyewe hapa. Hivi unajua kama mtoto anaweza kujinyonga? Kwa nini unapenda kumutesa? Sumwache, ashakuwa mtu mzima, ashakomala.
Yaani wewe Shania unanielekeza mimi jinsi ya kumlea binti yangu. Hey.
Sio kukuelekeza.
Ni kuni nini hiyo?
Just mi nataka nijue tu shida.
Just.
Jean Paul ni mtoto mzuri, nataka nijue shida, shida tu ile ambayo natuma we aupendi Jean Paul aowe Shela.
Wa kwanza ameniambia désolé, wewe unamwambia just. Isiwe mwisho wa mazungumzo yetu utasema ya kuwa hujasikia chochote. Nisikilize kwa makini sasa mama. Shania, wewe ni dada yangu ambaye ninampenda. Usitafute kuleta uadui kati ya mimi na wewe kwa ajili ya Jean Paul. Hivi huyu Jean Paul nani kamwelekeza kwenye familia yangu? Hey,
Alipenda mtoto wako.
hivi wewe umeolewa, wewe Shania, wewe umeolewa, sakupende wewe.
Alipenda Shela.
Wewe Shania wewe.
He, mtu anajichagulia. So Shela ashajichagulia, muache aendelee na mahusiano yake.
Yaani unahitaji mimi nichague maamuzi yako? Yaani kichwa chako kimekuelekeza, yani wewe unitafute mimi baada ya furaha zangu za kutizama mechi huko, unishauri mimi nimwambie, yani nimwambie Shela, jambo Shela mama, kesho uende ukaolewe na Jean Paul. Are you serious?
No, yani mimi haunielewi. Sio hivyo. Mimi nilikuuliza tu shida yenye iko hapa. Ile shida tu ndio nataka nijue.
Wewe shuka.
Kwani we mbona ulioa ule wifi yangu Sulimo alikuwa na miaka 16? Mbona hakuna mtu alikukataza eti umwache? Siache na we Shela.
Wewe umechanganyikiwa.
Mimi sikuchanganyikiwa, mimi niko na akili yote.
Shuka. Shuka.
Nishuke juu ya nini? Mimi nataka tu nijue, nijibie. Sitatoka hapa, niambie jibu kwanza.
Wewe Shania.
Nijue jibu.
Shania. Okay. Sikujibu. Na ninachokisema leo utakuja nyumbani kwa miguu.
No, kakaangu, sio hivyo. Mimi hivyo sio hivyo vilinieta hapa.
Shuka.
No, sitashuka mimi.
Shuka.
Sitashuka. Bora, lazima uniambie tu jibu.
Shuka.
Okay. Mi nashuka kwenye gari yako. Lakini ukweli ni ule ule tu. Yeah.
Asante. Shuka.
Okay? Acha niende. Lakini jua kutoka hapa na kufika kwetu.
Shuka.
Na hivi sitabibeba.